Tunapozungumzia masoko ya pamba, sijaona ushirikiano wa kutosha na Wizara ya Viwanda na Biashara kwenye masoko. Sijaona ushirikiano wa kutosha kati ya kitengo chetu cha masoko na bodi ya pamba. Na mpaka sasa hivi masoko yetu yote tunahitaji, tunataka tu utengeneze vitu, uzalishe, uvipeleke sokoni, alafu watu waje wanunue. Wasipokuja tuko kwenye matatizo. Ulimwengu wa leo umeenda kwenye kusainishana hata mikataba, forward contract, future contracts, maeneo yote watu wanafanya hivyo dunia nzima. Sisi hapa hakuna. Na ukiangalia labda ni taasisi gani ambayo imedirika hata kufikiria hilo wazo, hatuna. Nikiwauliza hapa wangapi mmeenda nje kutafuta masoko? Mmeenda nje mkatafuta masoko na mkaleta taarifa kwamba tumeona sehemu fulani kuna soko, tunatakiwa tufanye moja mbili tatu. Ukiondoa bodi ya tumbaku ambao hiyo na uhakika wamekwenda. Pamba juzi juzi ndio wamekwenda wale wadau. Alafu wakawa wako huko wakasema tumegundua kumbe kuna soko kubwa sana la pamba. Yaani tungelijua. Ina maana sasa sisi hatujipangi. Kwa kwenye eneo la masoko hatujafanya vizuri. Lazima tukitoka hapa tukubaliane namna gani tutaimarisha masoko yetu ili mazao yetu yote yaweze kupata masoko yanayostahili. Kwa hiyo kwenye eneo hilo hatujafanya vizuri. Serikali ya awamu ya nne ilianzisha kitengo cha TMX. TMX Commodity Exchange Market. Toka sheria imetungwa sasa hivi ni zaidi ya miaka 5. Mpaka leo hii haijafanya kazi. Lakini TMX ni nini? Huyu mnyama anaitwa TMX ni nini? Inawezekana labda wengi hatuelewi maana ya TMX inavyotakiwa kufanya kazi. Maana mimi niliamini nikasema kama producers wakubwa wa mahindi ni Njombe, au viazi ni Njombe, au dengu sijui ni mkoa gani, mimi niliamini tungeweza kuadvertise globally. Tukasema sisi uwezo wetu wa kuzalisha ni tani kadhaa, na mpaka tukawa tunaonyesha na bei dunia nzima ziko kwenye mtandao zinaonyesha soko letu kubwa ambao pale tuna uzalishaji ni kiasi gani. Hata korosho mpaka sasa hivi tunauza sisi, tunauza kienyeji mpaka kesho kutwa. Where is TMX? Na kwa nini haijaweza kufanya kazi? Kwa nini haianzi? Pamoja na jitihada tulizozifanya kuzindua ule mfumo, tukauzindua ule mfumo, tukasema sasa uanze kufanya kazi. Ni kitu gani kinachozuia huu mfumo usifanye kazi? Na si lazima tukatekeleza kama nchi zingine zinazofanya. Tunaweza tukaja na mfumo, tukaja na style ya kwetu ambayo ni unique, lakini ikatupa manufaa. Leo hii kunapokucha, kwa mfano muda huu nikitaka kugugo nipate bei za mchele, unazipata wapi? Bei za leo za mchele unazipata wapi? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba hapa tunahitaji, ndio maana tukawaalika leo waje watufundishe, watuambie, ili sote kwa pamoja hapa tukae tuone huu mfumo tunaweza kuutumia au hatuwezi kuutumia. Maana tusije tukaimba kitu, inawezekana kumbe anaimba waziri peke yake au anaimba na manaibu, wengine wote hawajui hata mfumo huu unafanyaje kazi. Sasa tukasema kwamba lazima hawa watu waje watuambie.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.